And as Kenyans continue to mourn the demise of former Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC chairperson Wafula Chebukati, a section of leaders want him given a state funeral. The leaders noted that Chebukati's patriotic nature and standing firm for the truth qualifies him for a decent send-off. Led by Gatundu South MP Gabriel Kagombe, the leaders who spoke during the burial of Eunice Njahira, staff at Gatundu South NGCDF, stated that were it not for Chebukati, violence would have erupted in Kenya after the 2022 election. They said his firm stand for the truth brought peace and united Kenyans, thereby preventing reoccurrence of 2007 post-election violence.
Kumbuka kwa kuwa mtu mkakamavu, mtu mwenye shupavu, mtu ambaye amepigania haki ya Wakenya, mtu ambaye hakuogopa, hata akiogofya, akipatiwa mambo ya uoga, alisimama kidete na akasema kwamba haki ya Wakenya lazima ipatikane. Mimi nataka kumkumbuka kwamba mwaka wa 2022 tulikuwa katika hali mbaya ambapo nchi hii ingepasuka, vita vingetokea, na tunaona ya kwamba yeye alisimama kidete na akasema ukweli. Yale mambo ambayo yalileta vita ya 2007 ni kwa sababu yule aliyekuwepo wakati huo hakusimama kidete, lakini huyu Chebukati alisimama na akapeana ukweli na akasema liwe liwalo, wale wengine hata watoke waende safari yao, wakaenda huko Serena, unakumbuka, yeye alisimama na akasema atasimama na Wakenya.
Chebukati alikuwa commissioner wa IEBC ambaye alifanya kazi kwa kujituma sana, na kwa vile hii kamati ingine inataka kuteuliwa, tutaona kama tumelose kidogo juu Chebukati wangekuwa wanaenda kwake wanamuuliza mambo inaendaje kwa IEBC. Saa hiyo ni mkosi tu, but we'll get a good commissioners.
The quest by Kiambu County government